Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni. Yo, Mopao Barnaba Classic hapo unaangalia Wave TV nambari 1. Make sure una subscribe na kuweka notification wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ya nchi na ndani ya nje ya nchi.
Mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Naam, umeonekana hapa ukiperform nyimbo ya gospel. Kulikoni?
Mimi ni mtu wa Mungu, nimekuja kushiriki kanisani ibada na nimekuwa sehemu ya kuburudisha, lakini nimefanya wimbo pia na msanii wa gospel anaitwa Robi na amenishirikisha.
Kwa umeperform vizuri.
Ni vizuri kabisa.
Kwa kweli kama msanii wa mziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava, haupati tabu sana kuweza kuperform katika makanisa kama wengine ambavyo pengine hawafanyi?
Maisha unajua ni namna ambavyo umeyashape. Siwezi kupata tabu kwa sababu mimi tayari ni mtu wa Mungu ambaye nashiriki kwenye ibada mbalimbali, sehemu mbalimbali na sekta mbalimbali. Kwangu sio kitu kigumu wala sio kitu kikubwa sana wala sio kitu kipya. Yeah.
Unazungumziaje nyimbo za Bongo Flava kuperform katika baadhi ya concert ambazo zimekuwa zikionekana kama ni za kidini na watu wengi wamekuwa wakikosoa swala hili, wasanii wa mziki wa kizazi kipya kuperform katika matamasha ya kidini? Kwako imekaaje hii?
Mimi nadhani wanaokosoa hawajaujua utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hauko kwenye suruali wala mavazi wala tai wala jeans au katakei uliovaa, ni uko rohoni. Kwa hiyo mara nyingi shetani ni rahisi kumjaji mwenzie, lakini mtu mwenye roho na imani ya kweli hajaji mavazi wala kwa sababu hapa huyu ni Bongo Flava. Hapana, kwa sababu utukufu wa Mungu na ibada na imani ya Mungu inaanzia rohoni. Yeah.
Barnaba, safari yako ya kutoka kwenye mziki wa gospel mpaka kuja katika mziki wa Bongo Flava hii ikoje?
Mimi nafanya gospel muda mrefu sana. Mimi nimelelewa kwenye mazingira ya dini. Baba yangu ni katekista wa kanisa, mama yangu ni ancestors wa kanisa. Mimi nishakuwa mtoto mtumishi wa kanisa. Nishachanganya sana divai, sacrament. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa mambo ya dini ni sehemu yangu ya maisha since when I was born. Kwangu kumtukuza Mungu ni jambo la kawaida. Nimelelewa kwenye malezi yao, nimekuwa kwenye familia ya namna hiyo.
Wakati unahama kutoka kwenye mziki wa dini kuingia katika miziki hii ambayo ni ya kidunia, wazazi wako, ndugu zako walizungumza kitu gani pengine?
Watu ngumu ku accept kwa mwanzoni ilikuwa, lakini baadaye niliprove wrong kwa sababu nia na kile wanachokizungumza wao ni vitu vitu tofauti. Mrejesho na zile feedback zilikuwa zinakuja tofauti. Kwa nilichagua kundi ambalo liko labda has kwao, lakini nilifanya maono na matendo akawa chanya. Kwa ilikuwa ni nzuri, niliprove wrong, baadaye wakaja wakaelewa muziki ninaofanya na nilichochagua hakiendani na fikra na mawazo walikuwa wakiwaza. Kwa hiyo saa zingine ni kuprove wrong kwenye kitu ambacho watu wanakiona sicho, wewe ukakifanya ndicho. Kwa mambo yanaenda kwa.
Wakati tunamalizia kabisa, unafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Pengine kuna nyimbo yoyote ambayo uliwahi kufanya full gospel kabisa wakati kabla haujaingia katika muziki huu wa Bongo Flava?
Mimi nafanya hata mimi nimetoa albamu ya gospel, EP ya gospel mwaka jana, mimi na Damian Soul.
Tuikumbuke.
Ilikuwa na nyimbo 8, lakini pia albamu yangu iliyopita Gold Never Gets Old ilikuwa na nyimbo 2 za gospel. Albamu yangu mwaka imetoka inaitwa Refresh Mind album, na ina nyimbo gospel 2. Moja inaitwa Asante, moja inaitwa Yumimi. Lakini pia next month natoa nyimbo nyingine Barnaba featuring Joel Lwaga. Na hii ni full gospel kabisa, lakini mimi kila mwaka napenda kumwimbia nyimbo eza 2 au 1, 3 Mwenyezi Mungu na kumtolea Mungu kama sehemu ya sadaka. Kwa sababu kazi ya Mungu sisi tulioweta duniani ni kulitangaza neno la Mungu. Mengine tunaenda kwa sababu ameamka kidunia, lakini ukipata nafasi si mbaya kumwimbia Mungu kwenye kile alichokupendeza nacho. Yeah.
Pengine tu watazamaji wategemee kwamba kuna siku Barnaba atatangaza kwamba ninahama kutoka katika upande wa Bongo Flava kuingia katika gospel kama wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya, hususan kama Kenya tumeona Kidumu na wengine wengine.
Mimi sifikiri kutangaza kwamba nimehama. Mimi tayari niko kwa Mungu na namtumikia Mungu muda mrefu tu. Nafanya pia muziki wangu wa Bongo Flava. Kwa sababu Mungu hana makundi.
Haoni kama unachanganya Barnaba pengine?
Shetani ndo anaona mimi nachanganya.
Na vifungu vya Biblia vinasema kwamba Mungu hapendi kuchanganya.
Mungu ana hakuna sehemu Mungu amesema huyu ni Bongo Flava, huyu ni wa dini. Hakuna sehemu Mungu amesema vaeni nguo fupi huku msivae nguo ndefu. Hakuna. Ndio maana hata yule msichana aliyekuwa tukimsema mchafu alienda akabusu miguu ya Yesu. Watu walimfukuza Yesu akasema, hebu jiangalieni wote ambao hamna dhambi kuliko huyu. Hakuna mtu alitoka mbele.
Sawa.
Na sio wote wanaona ufalme wa Mungu, sio wote watakaovaa majoho ndio wataona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatujaji Barnaba anaimba Bongo Flava, hatujaji hajatoka kundi. Sio lazima ni utangaze wokovu wa Mungu ndio nionekane nimeokoka. Matendo yangu na vile ninavyomfanyia Mungu vinanitosha. Yeah.
Swali la mwisho kabisa. Nyimbo hii ambayo umefanya pengine unaitazamaje kama msanii mzoefu na ambavyo umeshirikiana na huyu bwana anaitwa nani? Robi. Unaizungumziaje pengine katika ulimwengu wa muziki? Wewe ni producer pia.
Ni nzuri, lakini pia Robi si msanii tu bali ni kijana mtiifu. Kijana aliamua kumtukuza Mungu kwenye njia ya hip hop, hip hop ya gospel.
Amewasilisha kwenye mtindo mwingine, lakini pia namuona mbali. New generation inahitajika kwenye hii games, lakini naona mabadiliko kwenye music industry gospel kwenye namna ambavyo ameamua kufanya. Yeah.